Kuepusha shari pale, jibu lake moja tu. Mke wangu, simu ilikuwa ipo. Nilienda simu fulani hapo, nimeweka simu ikawa imetoka mlio, nikawa sikusikii. Nisamee mke wangu, nimesharudi, tuingie ndani kwanza tuongee vizuri.
Nipe hiyo hela, sijui nini, naitaka hiyo hela sasa hivi.
Wala ina shida, hela nimeipata, tuingie ndani mke wangu, nikupe ufanye mpango ukampelekee. Uliniambia shilingi ngapi vile?
Jumla yote ni laki, ni laki. Na ulipokuwa upokei simu, kuna sehemu nyingine nimeenda kopa, nimekopa shilingi 10,000, nikaenda kuchukua pikipiki ile niende nikaongee naye, kuna hivi na hivi.
Basi haina shida, kwa 110,000.
Ndio, sio 110,000 tu. Kuna muha alipita hapa. Alipita muha hapa, ananidai hela yake ya vyombo vile. Siona ile mautupoti na kuwekea chakula. Nimekopa kwa jirani tena 5,000 nikampa.
115,000 kwa hiyo.
Sio 115,000. Utegemea wanao wanakula nini? Wanakula nini wanao? Wamepita watu hapa sijui nini. Kwa hiyo nimekaribia shilingi 5,000 nimetumia.
Kwa hiyo 120,000.
Sio 120,000. Wewe mbona mimi unielewi? Unajua mimi sitaki naonekana mimi mkorofi kwenye haya maisha. Naonekana mimi mkorofi kwa nini? Nimekwambia sio 120,000. Ungesubiri nikupigie mahesabu afu nikwambie.
Kwa hiyo mke wangu ni shilingi ngapi jumla yote? Maana hela mimi nimerudi nayo ya kutosha.
Nakwambia hivi, umemwona huyu mwanao? Huyu mwanao ni mkorofi sana. Kaenda huko kampiga jiwe mtoto wa watu huko, tumeenda hospitali huko, tumeenda kupata magharama kibao, zote ni madeni na daiwa mimi. Karibia 30,000.
Kwa hiyo mke wangu 150,000.
Ndio 150,000. Kwani wewe unielewi?
Basi mke wangu tuingie ndani basi tutajua tunafanyaje. Sawa, tuingie ndani mke wangu. Tuingie ndani tutajua tutafanyaje. Vile vitu vingine wala havina shida. Nakupenda sana mke wangu. Tena nakupenda mpaka basi. Wewe ndio kila kitu. Tutakupa hiyo 150,000. Hao ndo wanawake aisee. Kwa hiyo kama hao ndo wanawake, inatakiwa wewe mwenyewe ujikominate kutokana na maisha unaoishi nao. Hawa ni viumbe ambao tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Haina maana yule aliyosema tuishi nao kwa akili, na mpaka vitabu vya Mwenyezi Mungu vimediriki kudiriki kusema hivyo. Kwa sababu Bwana anajua kabisa sisi wanaume. Hebu vuta taswira chini ya jua. Wanaume, watu wengi sana wanaotembea huku wanaongea peke yao chini ya jua hapa ni wanaume. Unamkuta mtu kavaa vizuri kapendeza, mwanaume kavaa vizuri kapendeza, lakini unamkuta anatembea anaongea peke yake. Unamkuta anatembea anaongea peke yake, kiasi kwamba mpaka anafikia anaongea peke yake. Usitegemee anaongea peke yake labda ni maisha, ni nini, ni changamoto ambazo anazipitia kazini, changamoto nyumbani, changamoto. Ujue sei, wanawake baba, wanawake ni viumbe hatari sana. Wanawake ni viumbe hatari sana, tena sana. Mimi naongea hivyo kwa sababu mimi binafsi yangu nimeoa na najua na naelewa ni jinsi gani ninayoyapitia kwenye maisha yetu. Hizi ndoa tunazoishi nazo, ogopa sana. Kwanza unaoa mwanamke, nieleweni hapa, msininukuu vibaya please, naomba. Ogopa sana unaoa mwanamke ambao kazaa na wanaume zaidi ya watatu. Sijui mnanielewa hapo. Ogopa unaoa mwanamke kazaa, umemuoa mwanamke kazaa na wanaume zaidi ya watatu. Hivi kiuhalisia unahisi hiyo ndoa itakuwa salama kweli? Kwa sababu Juma atatafutwa kwa wakati wake atoe matumizi ya mwanaye. Asumani atatafutwa kwa wakati wake atoe matumizi ya mwanaye. Ngalama atatafutwa kwa wakati wake atoe matumizi ya mwanaye. Hivi unahisi hao wote wamemshindwa kwa sababu gani? Utaniambia wamemshindwa wao wanaume ndio ina matatizo peke yao? Au unahisi wale wanaume wote kaachana nao direct? I say, kinachosababisha tunapitia changamoto, sisi wanaume wengi tunaoa wake za watu.
Na ndio maana ndoa nyingi 99% zina sheki, zinayumba, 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 zinatetemeka baraa sana. Na haswa haswa kwa 99% ndoa zinazoyumba ni ndoa za masingomaza. Ni ndoa za masingomaza ndiyo ndoa nyingi 99% zinayumba. Hebu jaribuni kufanya research kwenye hilo. Mkishafanya research, hii story inaendelea. Nitafuata comment zenu, naombeni mshare, alafu tutajua ina mwendelezo mzuri tu. Serious nakwambia. Kweni makini kwenye hilo, kwa sababu tujiokoeni sisi wenyewe. Sasa hivi wanaume wengi ndo machizi mabarabarani. Wanaume wengi wanapoteza kazi zao kwa sababu ya wanawake. Kuwa na wanawake wengi nyumbani, mtaani, kazini sio fahari ese, ni kujiongezea matatizo tu. Unakuwa na wanawake zaidi ya watano, hata kama wanapata mshahara bilioni 1 kwa mwezi, bado haiwezi kukidhi mahitaji ya kuwamiliki hao wanawake, kwa sababu wanawake ni pasua vichwa. Unajitafutia tu kufa mapema. Tena sio kufa mapema tu, unajitafutia maradhi mpaka uhai wako, umri wako ambao umepangiwa na Mwenyezi Mungu kwamba leo ndio ahadi yako ya kufa ikifika, basi unaenda mbinguni umechoka. Unaenda mbinguni ukiwa umechoka. Yaani unaenda mbinguni ukiwa umechoka ese. Inaumiza sana, inasikitisha sana. Tuishi nao kwa akili sana hao wanawake. Inaendelea.